Hivi sasa Manchester United obvious ni moja kati ya klabu tishio pale Uingereza kwa hivi sasa. Michezo minne mfululizo anaibuka na ushindi.
Kwenye mechi nne.
Yes, ni timu tishio kwa aina ya uchezaji wao.
Na hii hii status ya tishio inapewa tu.
Au nakosea, bwana Mswahili?
Tishio kwelikweli.
Ah, tishio hivi sasa.
Unategemea Mswahili aseme sio tishio? Hii status ya timu kuwa tishio inagaiwa tu kama sokoni vile, chukua hiyo hapo. Ah, haya bwana.
West Ham United na dhidi ya Manchester United. Na wiki 2 zilizopita nilisema United watakuwa na mwendelezo wa at least game tano za ushindi.
Afu ukasema baada ya hapo haujui kitakachotokea,
Baada ya hapo bado ndo sitajua sasa kitakachotokea.
au utasema baada ya hapo.
Tutajua baada ya game ya sita nitatoa tena game ngapi watashinda.
Nakubali.
Lakini nilisema kutakuwa kuna mwendelezo wa ushindi katika game takriban tano, lakini United hawajawa na matokeo mazuri sana hivi karibuni kwa mechi za karibuni dhidi ya West Ham. West Ham hawako kwenye nafasi nzuri, lakini walikuwa wanatuonyesha namna tulivyokuwa nyanya kwa kupata matokeo dhidi yetu. West Ham wamepata recently wameshinda almost game nne kati ya game sita walizocheza. So japokuwa hawako nafasi nzuri, lakini Nuno Espirito Santo naona kuna kitu anakitengeneza West Ham.
Cooking.
Yeah, you can see progress namna wanavyocheza mechi baada ya mechi, hata wakipoteza, lakini unaona namna wanavyotaka kucheza. Ukija kwa United, United haijapoteza mechi tangu Disemba mwaka jana, game ambayo alifungwa na Aston Villa 2-1 katika game almost game tisa, kashinda game tano, amedraw mechi game nane, ameshinda game tano, amedraw game tatu.
Adamu.
Kwa hiyo the confidence is there. Ameshinda game nzuri, game ngumu mbili tatu.
Ya,
Kama nilivyosema last week, nilikuwa naihofia, nilikuwa na wasiwasi sana na game ya Fulham kuliko game ya Arsenal.
Yes, Spurs.
Ya Arsenal.
Game Time tuonavyo sisi.